The Matatu industry is one of the biggest industries in Kenya, yet one of the hardest businesses to run.
I'm a long-term Matatu operator in Nairobi. I joined this business in December 1989. That's about 33 years ago, and I still operate matatus. We have seen a lot of changes in this industry. Originally, we used to have gangs operating on our routes where you could buy a matatu. Before you bring it to operate on the route, you have to pay some entry fee to people who do not add value to your business in terms of, say, giving you any incentives and so on. They were illegal gangs. We really fought them hard and ensured that we had kicked them out of our business.
It was not until 2008 that Honorable John Michuki came in to regulate matatus, and years later, Minister Amos Kimunya would then set up the SACCO system under the Matatu industry.
So we started agitating for the formation of SACCOs and companies so that any errant operator or a member could be corrected using that platform. In the sense that if your vehicle is not well maintained, a SACCO will tell you, please maintain your vehicle well. Secondly, we had an idea of people saving money so that instead of going to banks to borrow money, from our savings you could borrow money and then repay. So this is a revolving fund which helps members to update and maintain their vehicles properly.
This reformed and transformed the industry. Success stories of touts and drivers rising up the ladder and owning their own matatus are increasingly on the rise. Now today, we take a detour to Kibera, where we meet a group of matatu owners who started out as touts. Currently, they own Kiragi Sacco with a fleet of almost 30 matatus, with the target of adding 10 new matatus to their fleet by the end of the year.
Haya, kiongozi, tuingie tu alafu urudi, si ndio? Wazi. Hapa ni Kibera, niliwaambia hii ni mtaa moja tena ya nguvu sana. Iko na sifa zake zenyewe hapa unasikiaga, sijui baba amekuja, amegotea wasee wamechangamsha nao. Today nataka kuwapatia story moja maalum. Andiko jamaa anaitwa Odongo, anataka kuambia vile sacco yao ambayo ilianza kutoka kwa madere, wakashikana sasa wako na sacco. Ndio kiongozi mwenyewe.
Ah, bwana Steve, karibu Kibera sana.
Niaje? Ehe. Unajua wakati ulituandikia, tuliuliza tuingie Kibera tusiingie, tukaambia tuende na mpigo.
Yes. Kibera iko peaceful.
Ehe.
Iko peaceful deadly.
Ningetaka uangalie ile kamera ugotee wasee waambie unaitwa nani, hapa ni wapi na nini imefanya ukatuandikia ukasema kujeni Kibera, niko na an inspirational story.
Mimi kwa majina naitwa Jojo Dongo Nyach. Oh, mimi ni mkaaji wa Kibera hapa. Kibera niliingia 1994 na nikaingia nikaanza kazi ya matatu. Oh, mpaka wa leo sijafanya kazi yoyote. Kibera tumekaa sana bwana Steve. Nilianza kama conductor.
Oho.
Tulikuwa tunabeba 5 bob New Stanley kutoka hapa mpaka New Stanley Town.
Pale tao.
Yes, kurudi ni 5 bob. Rush hours ilikuwa 7 bob. Ndugu yangu akakuja kununua matatu. Anaitwa Philip Owidi.
Your brother now.
My brother, ni cousin, sio brother, real brother lakini cousin.
Oh.
Tukafanya, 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 nikakuwa dereva kwa hizo matatu zake.
Ah.
Kukuwa dereva tukafanya fanya, akanipromote nikakuwa manager.
Kutoka kwa dereva, kwa manager.
Kutoka kwa dereva.
Aha.
Kutoka kwa makanga, dereva, manager. Tukafanya fanya, tukafanya fanya, niliingia kwa chama ya Faulu Bank, Faulu.
Oh.
Wakati ilikuwa microfinance. Huko ndio nilisave save nao, nikakopa loan.
Now guys, nataka mtupelekane na hizi pole pole. Unasikia waliingia kwa microfinance inaitwa Faulu. I want you to understand when there is a financial space, unaweza ingia pale na usaidike. Odongo, ehe. From a conductor umekuwa dereva, sasa imefika mahali sasa umenunua gari, kupiga piga hesabu yako na microfinance.
Nikakuwa ona. Hakuna kitu haiwezekani.
Ehe. So how was the journey mpaka mkakuwa ndio hii sacco?
So the year 2009
Ehe.
tukasema hapana, ni vyema tukae pamoja. Nikachaguliwa secretary general wa, tulikuwa under CBO. 2010 Waziri Amos Kimunya akasema ya kwamba lazima matatu waunde nini?
Sacco 2010.
SACCOS.
2010.
So kwa hivyo vile tuko hapa, mko na ofisi kama Kiragi Sacco?
Tuko na ofisi, a registered sacco with full equipped office.
Mimi nataka kwenda kuiona, niende.
Twende, twende.
Sahi. Huyu anaitwa Odongo. Now guys, I want to take you to their office. Uone ndio atuelezee administration ya ofisi, how they run their sacco, how many are they na ni nini inafanya wamejulikana government as a registered sacco ambayo inafanya very well ndani ya Kibera. This is a Chamaa Show. Don't tune off from the station. Ingia kwa studio baba. Unasema uko na, oh, ndio pale.
Oh, ndio pale.
Tuingie.
Twende.
Kwa hivyo Kibera mkijipanga vizuri kazi ni safi.
Tumejipanga.
Population hapa ni big kabisa.
Ofisi ndio hii.
Hapa population ni kubwa kabisa Kibera.
Kabisa kabisa.
Oh. Ala, kumbe mko kwa stage kabisa.
Karibu Steve. Ofisi iko hapa. Oh, nilikuambia tuko na full office. Karibu sana Bwana Steve.
Oh, asante. Yes.
Karibu.
Asante.
Yes.
Wow.
Karibu sana. Hapa ni Kiragi Sacco Travelers Sacco Office.
Kiregi. Okay, sawa. Okay.
Salama, karibu.
Nzuri sana. Asante.
Yes, this is my colleague.
Okay.
Yeye ni official.
Yeah.
Is the treasurer.
Huyu ndiye anaangalia mambo ya pesa imeingia.
Huyu ndo mdozi hapa.
Ala. Oh.
Anaitwa Mr. Benedict Oyaro.
Kiragi Sacco wamesema, unajua kuna zile sacco unasikia tuko na sacco, hawana ofisi, wako na ofisi, tumeingia ndani ndani ya deep state. So nataka pengine Odongo utuelezee mko wangapi, how you run your office. Vile ulisema mlianza na gari moja, mlishikana watu wangapi? How did you form the system? Ati ni treasurer, kuna of course chairman. Nataka upeleke kwa story ndio pia mwenye anasikiza hii story ajue kumbe mnaweza anza hapa tukiendaga hapa.
Wow. Hii Kiragi Sacco kabla 2010 ya nini ya Amos Kimunya, former transport minister, tulikuwa around 12 people.
Okay. Members.
Yes, tulikuwa tunaweka 200 kila siku kabla hata tukujua Sacco itakuja. So hata venye hii walileta hii maneno ya Sacco, si already tulikuwa na pesa yetu under CBO. As we talk today, we are 30 members. Na hii 30 members kuna wengine wako na magari matatu, kuna wengine wako na magari mawili, kuna wengine hata wako na sita. So we have almost 60 buses.
60.
60 Kibera.
Kibera. Ai, treasurer. Kwa hivyo mnaona kama pesa hivi na macho watu wakisema hakuna pesa au ndio hawana.
First and foremost,
Ehe.
sacco yetu vile mnasikia inaitwa Kiragi, inaanza Kibera Railways Gikomba.
Oh.
That is, hiyo ndio maana ya Kiragi.
Pia jina lazima ikuwe inamaanisha kitu. Unasikia Kiragi si ati ni kikitu tu. Ni Kibra.
Kibra Railways Gikomba
Okay, Kibra. Railways Gikomba.
Giko
and back.
Ah. So ulianza na hawa watu, wamesema ulianza 12 members. Saizi mko kama 30 na magari 60. Fantastic. So ulianza ikianza ama ulijoin ikiwa katikati?
Mimi kama treasurer nilianzisha hii sacco, hii group na 20 shillings. That was 2010. Tukakuja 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 up to 50 shillings. From there 200.
200.
Tukaanza kupeana loans kwa
Oh, kwa members.
Soft loans.
members,
Soft loans.
Oh, okay.
soft loans.
Ah, criteria za kupatiana loans zinakaje?
10% total exposure.
10%.
Ngoja tena, unajua tena ukianza kizungu tena inanigonga. Total exposure ni nini?
10 maana interest kama ni 100,000, interest ni 10,000.
Oh, hiyo ndio total exposure.
Yes.
Total exposure. So kwa hivyo members hata kama ni saizi kuna vile mtu akikuja analia anataka pengine mambo imemgonga, gari inataka service, anaingia kwa sacco anakula loan.
Anaingia kwa boss ambaye ni treasurer.
Ikiwa member anataka loan, tunaangalia hii saving or her saving.
Okay.
Kulingana, tunapeana 10% for the total loan ana apply. And we don't give loan existing his saving.
Exceeding.
Okay.
Ikikuwa zaidi, anatafuta guarantor ambaye ako more saving than him or her.
Ah, juu ya bank statement pale.
Na bwana Steve, tuko na very interesting story nini hapa. Kama treasurer mkubwa yangu unaona ako na passbook. If you can see this passbook here.
Oh.
Unaona hii sasa, unaona kama mwenye hiyo gari If you can see mwenye hiyo gari, hii ni passbook yake. Hii ni daily savings, daily loan repayments. Unaona? Hii ni imeshikana, hii ni moja.
Oh, haya, hii ni sasa huyu ni jamaa moja hii.
Hii imeenda miaka mingi sana.
Ala. Oh.
Huu boss yangu na hii ni kazi yake kama treasurer.
Au sasa huyu ni George, huyu ni Bernard.
Yes. Yes.
Na mmechanganyika kama hapa mna deal tu tena language boy. Kuna language barrier John
Yeah.
Na hiyo ni George
Awino.
Ehe.
Awino, Charles Nyakundi,
Eh? Na mbona sioni Bogwa? Hii watu ya wanabiashara.
Ah, wow, ziko.
Tumechanganyika ama kuna
Kabisa, hata tuko na ule sapiti iko hapa ndani.
hata tuko na Kikuyu ma wengine.
Oh.
So me as a treasurer, that's why munaona hata kama leo ni weekend, lazima niangalie status ya finance.
Uh-huh. Wow. Yes.
Pesa imeingia na imekuwa deposit kwa bank na bank.
Treasury na file. Yeah?
Mkubwa mwenyewe.
Mkubwa. Na hata hajaniambia jina. Watu wanashikanga pesa wanachezanga chini.
Bernard.
Ah, Bernard.
Yes.
Ah, kiongozi. Safi. Ha? Kana ziko na kavumbi, ni ishara ya kwamba pale hii ni mambo, hapa ni stage. Hizi sasa za shughuli gani baba?
Hizi
Eh.
kuna zingine za daily collection,
Okay.
za members board na magari ambayo ni ya sacco, expenses, maana gari ikileta pesa tuna bank, kuna service, kuna whatever miguu and insurance.
Aha. Aha.
So we have all the records.
Ah.
Ndio mnaona hizi file, kila file iko na mambo yake.
Na pengine niulize Bwana Odongo, nikiona treasurer.
Yes, Bwana Steve.
Unajua hii mambo ya barabara, mara unapataka tena watu wameshikwa na polisi, mara sijui mambo imetokea kwa barabara. Hii mambo ya barabara ni mingi. Sasa tuseme gari moja kwa sako imeshikwa, alafu ameitishwa pesa fulani. Sasa tunarudi kwa hizi savings, ama huyo jamaa atajipanga na huko waboja gari ikuwe kazi kesho?
Hapana Bwana Steve, mambo ya barabara gari kushikwa ni iko, lakini kuna ile tunaweza deal nayo kama officials jili kuna zingine tukiingilia inaleta impunity.
Yes. Haya, ningetaka kujua pengine welfare ya wafanyikazi wenyu vile wameshikana. Najua mna represent watu wengi ambao pengine wako busy.
Yes.
How is your welfare sacco? How do you run it?
Oh, welfare tuko nao ya members, oh, hata ya workers tu iko kwa barabara, ndio tunataka tu wa register nini yao. Unajua sheria inatu na kutokana tusiweke welfare ya members na ya workers. Jili, for example, NTSA walikuwa wanasema gari moja ikifanya accident sacco inafungwa. Dereva pesa yake umeweka kwa akaunti ya sacco ifungwe huko na yeye gari yake kufanya accident. Unaona vile umezaa leta mambo imekuwa mbaya hapo. So hapa tumeweka mkakati, dereva na conductors wanafungua nini yao kando, wanaweka pesa yao kando iwasaidie. Mtu akiwa na shida hiyo, tunaketi kama officials na tunasema okay, kuna petty cash, miscellaneous ambayo tunaweza saidia. Au mtu alikuwa mgonjwa, mtoto yake inatakana 10,000, sacco imekuboost na 3,000, hiyo ingine saba uenda kwa ile chama yenu mfanye nini? Hivyo ndio venye tunasukumana hapa.
Wow.
Yes.
KTN News. Get the whole story.
The launch of the Club Kiboko Festival in partnership with Mater Hospital and of course all the partners that are there. It's such a wonderful event because then this means that we are creating a space for our young children to be able to get healthy outcomes and to lead very healthy lives in future. So we invite all the children, all the young people to come to Club Kiboko Festival as we prepare for the Mater Heart Run.
Be a part of the Club Kiboko Festival and get value on brand experiential and engagement spaces, gaming stations, an expo area, and mentions. Get your tickets today on Ticket Hub at 500 shillings for kids and 300 shillings for adults.
To book your space or get more details, call 0727 201 922 or email hgikandi@standardmedia.co.ke. Club Kiboko Festival. Miss it, miss out.
Mwaka huu ni wangu wa kuendelea, yeah. Napiga magoti na nyenyekea, uniinue Mungu wangu, nibariki ili niendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Justina Syokau aka Madam 2020. Kupata wimbo wangu wa mwaka huu ni wangu wa kuendelea, unabonyeza *811*897#, unabonyeza *811*897#. Sikiza na KTN. Barikiwa sana.
KTN News. Get the whole story.
So ukiwa pale mtaani, mazee, kama wewe ni conductor work harder, ukuwe dereva, dereva work harder. Nasikia pia makondakta ndio unasikia mtaani ndio wako na the most beautiful girls. Kwa nini? Hiyo ni siri ya makanga. So work harder ndio siku moja pia utakuwa kama huyu kiongozi. Alianza akiwa conductor, dereva, sasa wameshikana ni owners of a sacco. Work harder because your tomorrow is greater than today. So ningetaka pengine Bernard, mwekaji wa hazina. Kuna zile pengine changamoto ambazo mnapitia, zile challenges ambazo mnaangalia mnaona hizi lazima tupigane nazo. Pengine kuna challenges kwenye kazi ya sacco.
Okay. Especially a leader, as a treasurer, you should become, you learn the situation of the member. Kama ako na shida, ni shida gani, iko na uzito gani, unaona vile utamsaidia, na you should be transparent. Mahali haiwezekani ya usaidizi unamwambia au hapa na hapa haiwezekani. So na kitu ya maana ni motivation kwa members. Member lazima mumotivate ndio awe na roho, alete pesa yake kwa sacco, so sacco generate, eventually apate loan, at the end of the year anapata bonus.
Ah, wow. Wow.
So motivation ni kitu ya maana sana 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 kwa each and every member.
Yes.
Na hakuna member ndogo na kubwa, tuna watu wote equally.
Wote. Yes. Wow. Nikuulize Bwana Bernard kama treasurer, kuna wakati pengine ulienda nyumbani ukajenga ama ukanunua kigari wakaanza kusema huyu amekula pesa yetu. Kuna hizo vitu zinatokea kwa ofisi. Anasema treasurer alichuna. Na hakusema.
Kuchuna, najua vile tuko, mkiona hizi file, kila file iko na rekodi yake. Hakuna vile utachuna pesa ya members, kwa maana hii vitu yote inakuwa audited.
We are being audited. Yeah.
Oh.
Hii sacco is being run by government.
Yes.
Sio una nini?
So auditor ndiye anakuja anaangalia record zetu zote, ile pesa imeingia, ile imetumika, ile iko kwa account. Hakuna vile utaweza chuna.
By the way, Bwana Steve, let me show you something here. Ukiona hii ni award tuliwin Kibra.
Having emerged the best Matatu Sacco during the first annual Matatu Festival held in Kibra.
Yes, yes. Na hii tulipigiwa kura na wakaji wa Kibra wote. Wakaji wale wanatumia hizi magari zetu, haikukuwa, ilikuwa watu wana vote online. Kuna nini, Kibera ni kwetu, ukienda watu walikuwa wanaulizwa Through nini sponsors ya Safe City, Inclusive City, Plan International,
Na Kibera Joy.
Yes, Kibera Joy.
Yes.
Na ilikuwa hafla kubwa pale DC ground. Hapo karibu na DC hapo, na tulipigiwa kura mpaka sisi tukakuwa the best sacco in Kibera, na this is the trophy we won. Na hakuna mtu hata wale wateja wetu ndio walitupigia kura, wakasema venye tunahudumia sacco zote, hata Kenya basi ilikuwa ndani.
We.
City Hoppa walikuwa contender, Kibureti, Kimao, lakini Kiragi tulibeba.
Kiragi wakatoka na ushindi.
Tulibeba.
Hiyo siku
So hii Kiragi, upande ya discipline, though hatujasema tumemaliza, lakini tumepambana nayo vilivyo. Sisi ripoti yote ikiingia kwa ofisi hapa, ile negative we don't take it slightly. Tuna deal nayo kulingana ile mamlaka tumepewa na serikali. Jinsi tunajua conductor ambaye tumeajiri analala wapi na tulimtoa wapi, dereva ule anaendesha hii gari analala wapi na tulimtoa wapi. Hata mzigo tuko na store hapa ambaye zile mzigo zimewachwa kwa gari ziko hapa. Kuna hata ya 2008 hawajachukuliwa hapo, ziko intact. So Kiragi tunajaribu na kitu ya mwisho ile tuelewane nayo, drunkard drivers and conductors.
Wow.
Sisi Kiragi hapa, ikiwa tunajua wewe unakunywa pombe, si ati saa zile umenini, hata ukikuja kuitisha kuomba kazi hapa na tuone kama wewe ni mtu wa teitei, hapana.
Dogo. Unaambia don't call us, we shall call you.
No, yeah. Yeah, but jili. So ile challenge tuko nayo kwa hii kazi ya matatu, inatoka kwa serikali. Serikali hawatupatie ile environment ya kufanya kazi vizuri. Kwanza ba ziko kwa stage terminals.
Yes.
Ba wana spirit. Na dereva akikunywa, ananunua pombe pale, anakunywa. Wana spirit, hata utasikia harufu. Dakika kidogo unasikia gari imeanguka wapi? City Mortuary pale. Hiyo ni challenge namba 1. Challenge number 2. Ikiwa walikuwa wanaleta sheria ya safety ya nini, hawakutuhusisha. Bwana Steve, a matatu driver anapigwa fine ya 300,000 na mtu anapata mshahara ya shilingi 500 600 kwa siku. Hiyo
Hiyo amegongwa.
imesave kitu yote. So corruption ya police officers ilikuja juu. Mtu ameona amefanya obstruction, akipelekwa koti atachajiwa 30,000. So hizo ndio ina challenge tuko nao kwa matatu. Jambo lingine, cartels. Cartels wameshikana na law enforcers, kuwa fight ni ngumu. So cartels hii matatu cartels, hiyo ndio challenge ya matatu.
Na kuna nilikuwa nasikia watu wakisema kuna wakati kwa sacco unapata sijui kuna gari ya wakubwa fulani. So hii yenyu ukipanga leni inakuja kama imepita na isimamishi. Kuna vitu kama hizo ama ni watu tu wako na porojo?
No, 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 matatu venye sacco ilianzishwa, all matatus ziko under sacco. Sasa hii nikisema kama John, nikisema hii gari ilifanya kosa fulani, inaenda parking, itaenda jili, hata ikifanya accident NTSA, hata mwenyewe awe mkubwa kwa kiasi gani, hata hitajika huko, ni official sawa, management wataenda huko. So maneno ukubwa ya polisi hata ziko za wakubwa sana, hata wewe jua, na wanafuata sheria. Ukiona hapa uliona wamepanga line, wamepanga line hapo, na tukiwaambia wewe weka hapa, wanatuelewa, wanatusikiza, jili wanajua tuko na nguvu ya kutoa hiyo gari kwa barabara, tuko na nguvu ya kutoa hiyo dereva, kumpiga suspension. Na unajua pesa venye maisha imepanda sasa hii, upige mtu 14 days.
Ai. Hiyo ni sauti ya one of the Kiragi officials. Anasema pengine ingekuwa fit sana kama wewe ni government official pale ama wale ambao wanahusika na sacco za magari. On behalf of other SACCOs, wanaomba ili kilio cha wenye sacco kabla muweke policies ambazo zinafuatwa kama written structures. Ikuwe poa sana, mnahusisha wenye sacco ndio mtu asigongwe sana ama asikuwe na complaint ambayo iko beyond what they can be able to manage, kwa sababu wanaangalia pia welfare ya wale ambao wameemploy. Kwa hivyo wale ambao wako in charge of SACCOs, tafadhali Msikie kilio kutoka kwa official members wa this sacco. Pengine ningetaka kuuliza kabla tutamatishe. Mmeemploy watu wangapi ndani ya sacco?
Ndani ya SACCO
Ama kule nje? Yes.
kwanza kuna officials wa SACCO, kuna 5 directors na supervisory 3 au ni 8. Tukikuja kwa wafanyakazi ambayo ni wa SACCO, kila gari iko na conductor na driver na kuna reliever ya driver na conductor.
Ala.
So magari zote vile tuko nazo kuna relievers, kwa maana mtu hawezi fanya wiki mzima. So kama tuko na 40 40 times 2, 8,
2, hiyo ni 80 plus 40 times 1 reliever.
yeah, over.
Over 100.
Hiyo ni kama 120.
Yes.
Kwa hivyo sacco ni nyumbani kwa wengi.
Yes, na nikiongezea, ukiona mavioski hizi wale wanafanya biashara, food vendors, oh, yes, moto mayai, hata hao wanduthi unaona wamesimama tu kwa stage.
Moto mayai. Oh yeah, wanangoja ushuke na mzigo wa
Yes, haya kuna watu wa kubeba beba mzigo wanaitwa kwa punda. Hapo hapo ndio anatega.
anasaidika.
Hapa ukienda hata ma mechanics, hata siku ile ya elections magari ziko zinaenda, mechanics walilia vibaya sana. So hii matatu industry imeajiri watu wengi sana, imeemploy watu wengi, hata serikali haiwezi ya employ.
Yes.
That's the truth of the matter. So haya, petrol attendants wale wanauza mafuta spare,
Wow. Na kuna wale watu wanaingia kwa kaka, ningependa kabla hii gari itoke niwauzie. Wanauza madawa kwa gari.
yeah, wengi sana.
Watu wamesaidika na watu Niulize, what makes Kiragi Sacco unique kutoka kwa hizi sacco zingine ambazo ni bob sana ndani ya
Siku.
Wow, discipline, discipline.
Kibera nini?
Discipline ndio inafanya tunakuwa unique. Tunaheshimu pesa ya members, tunaheshimu wafanyakazi, tunaheshimu abiria wetu. Ndio unaona walitupigia nini?
Ah, debe ikaingia.
Kura.
Hey! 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 What a happy day hapa ndani ya Kibera. This Mr. Bernard Mazee, asante sana. Akiwa na hii kiongozi Kizungu inatoka yenyewe. This is a very fantastic day ndani ya Kibera. Kiragi Sacco, this is the voice of the people. Wameongea on behalf of all the Sacco. Sikuwa nimeingia hapa kama sijui vile Sacco zina operate. Nasikia mko na discipline, mnajipanga, kuna vile mnaangalia wenye ambao mmeemploy, na pia umesikia Sacco vile ina employ watu around the stages, kuna watu wa mandazi, watu wa mayai, wewe mtu mechanic. So SACCOs are a pivotal role in our society. Na kwa hivyo kama wewe ni makanga ama ni dereva ama wewe ni mtu ambaye unataka kujoin Sacco, this is very simple. Once you see this show, tuuliza maswali ambayo unataka, Sacco yenu ni gani? Ungetaka kujua nini? Ungetaka kusaidiwa namna gani? And this being one of the best shows we have, the Chama Show, we inspire you, we let you know what that you might have known ama ulikuwa umesahau. Call me Steve and this is Chama Show. Until next time, don't turn off the dial.
If you would like us to cover your chama or group, reach out to us on 0790 311 933 or